Bana, Asi tunakusaidia kutunza Gen Z, sisi tumenyoka.
Watu hawaibi.
Washikaji zangu, time ya off air ndo hii hapa, mastori kibao tuko nayo hapa saa hii mkononi kwangu hapa na vitu vingi sana, na baadaye baadaye tulikuwa tunazungumzia story ya Harmonize.
Of course. Of course, of course.
Nikawa najaribu kukuambia venye ambavyo Konde Boy amekamilisha mjengo wake, ameutambulisha by the way. Kupitia Instagram yake Harmonize amepost na kuandika kwamba as we celebrate new music beautiful and the album on the way September 4 we celebrate new mansion. Yani kwamba ana celebrate kukamilika kwa nyumba yake, ambapo pale pale mwana alikutana na watoto wetu wa Tanzania akawapa milioni 5 kwa ajili ya kujiendeleza na mambo yao mengine, kwa sababu ni wahitaji wenye watoto wenye uhitaji wa mambo maalum.
Ndio unahitaji.
Mambo, vitu wale wenye uhitaji maalum wale yatima wale wadogo wale Harmonize ni mwana amekuwa ambao walikuwa nao pale ni wadogo kabisa wale.
Of course, yes, nishaelewa. Nishaelewa.
So nadhani ile pale inaweza kaenda kuwasaidia, na jumba lake fulani kubwa sana nimeona Mbosso kampa hongera. Nimeona Mario pia, Angel Nyigu, shout kwa Saidi Saidi, Chris Favor, yani nimeona mastaa kibao, MC Garabi, nimeona Auntie Ezekieli, nimeona watu kibao kina Director Kenny, nimeona Bill Sepenga pia, Fina, nimeona watu kibao hapa wakiwa wanajaribu kumpa.
Hadi chawa Diamond amempongeza. Nimemwona Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti kampokeza chawa Diamond kampongeza Mkonde.
Suma Mnazaleti ni cha.
Ni chawa, sana kubali ni chawa.
Yule anasemaga yeye mtoto wa Diamond.
Namna mtoto pale. Diamond hana toto kubwa vile.
Yeye ni mtoto wake.
Kwa sababu kiumri, unajua inawezekana kiumri ukifuatilia vizuri labda mwaka mmoja au miezi 8 wamepishana wale.
Sasa msibishane na watoto, mtoto kashasema yule baba yake, mnambishia jamani. Sasa baba sio lazima uwe umemzidi umri.
Ukiona unamuita mtu mnaolingana naye umri baba bila sababu za msingi, wewe ni chawa. Unatafuta tu namna ya kuhalalisha kuwa chawa.
Kweli?
Mimi nakwambia. Yaani kwamba wewe yani ite mi baba.
Nani?
Mimi si kakako. Sasa wewe unafikiri mimi na wewe na Suma Mnazaleti na Diamond nani kamwacha mwenzake miaka mingi?
Sasa hilo jina ili ufike hapo.
Alafu unampoteza mwanao, anamuitaje mbuni dadi?
Maana yake ni kuna quality umepita.
Kwanza ngoja kwanza. Kwa nini Suma anamuita baba si dadi?
Yule anamuita baba. Kuna baba afu kuna dadi. Usichanganye mambo.
Unaanza kumvuruga mwanao.
Kuna baba afu kuna dadi, mjue. Msichanganye mafaili.
Mwanao mnaza anamuitaje Nasibu dadi?
Anamuita baba, hajamuita dadi. Unajua kuna baba na dadi. Sasa yeye anataka kama Baba Levo pia alisema Diamond baba yake.
Mnaza.
Sasa unajua kuwa baba sio lazima labda awe mtu ambaye amekuzidi umri. Baba anaweza, kwa maelezo ya Baba Levo alivyojitetea kwa nini anamuitaga baba Diamond ni kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimsaidia kwenye mambo yake mengi ambayo anaamini kama mzazi wake alitakiwa kuyafanya. Mambo ya fedha, connection, deals. So mtu kama huyo ana deserve kuwa kama baba kwako, kama baba mlezi.
Mia watu wananichekesha sana. Nikimwangalia mkubwa Baba Levo nikikumbuka kipindi kile wanatoka na yale ma K-Town people nature anawapigia makoras yale. Hapo sasa hivi ghafla Nasibu kawa baba. Yaani mimi nakwambia yani ni ngumu sana. Ngumu. Yani kwamba Baba Levo amekaa anamuita Nasibu dadi.
Kwani wewe huwezi kumuita bosi wangu Regina ukamuita mama?
Dadi. Inafaa kabisa.
Sasa kumbe sasa Baba Levo akimuita Diamond baba, wewe unaumia nini?
Kiumri na kila kitu. Kiumri na kila yani imagine sasa, imagine mimi ningekuwa rikali, yani mimi ningekuwa kule boss ningekuwa kwangu. Hapo sasa ndio iwe vice versa hiyo. Kwa sababu Baba Levo ni ndio hivyo mtu mzima.
Basi kama hutaki kufika huko inabidi uchange karata zako ujanane vizuri.
Ndio maana nasema tayari kuna kitu hakijakaa sawa mpaka mnaanza kuitana itana madogo, mnaanza kuwaita madadi tena, inakuwa haijakaa sawa.
Da.
Speaking of Rayvanny bana, Rayvanny unajua ana dude lake jipya, ana ngoma yake mpya.
By the way, hapo hapo kwa nani? Hapo hapo kwa Harmonize kwanza imebidi tuzungumze na wataalamu wa mijengo, watuambie kwa tathmini wanaoiona jengo kama lile pale la mtu mzima Konde Boy.
Kwamo.
Makadirio ya mjengo wa namna hiyo hapo, kwa sababu vijana wamekuwa na mijengo shenchi, watu wanashusha mijengo kwa makadirio tu.
Of course, yeah.
Namzungumzia mzee mzima Turba. Unajua Turba pia anahusika na mambo ya mijengo nini?
Truba ndo hao mambo hayo.
Si ndivyo?
Yeye ni engineer wa majengo.
Kabisa. Kwa hiyo nadhani kwa upande wake, kwa story kama hii ambayo tumeiona ya Harmonize, mjengo wake alivyouonyesha, yeye kama mtu wa mambo ya mijengo akiangalia makadirio ya mjengo ule pale unaweza ukafika thamani ya kiasi gani, kwa sababu jumba fulani hivi la kueleweka na zito kweli kweli, kiwanja noma, kinadi uwanja wa mpira nini, it's not easy.
Zito.
Congratulations kwa Harmonize, yani sio swala dogo. Sasa wataalamu wa mijengo kidogo watuambie kwa makadirio ya haraka haraka gharama gani inaweza ikafikia lile mjengo la Konde Boy.
Ule makadirio inaweza ikawa milioni 500.
Milioni 500 kivipi? Hebu unaweza ukaelezea kwa nini milioni 500? Kwa sababu watu wanaona mzee wangu lile ni hekalu.
Lile ni hekalu sawa, lakini ujenzi Mtazamo na uhalisia huwa vinatofautiana sana. Maana yake lile sijajua ni eneo gani alipojenga, kwa maana ya kwamba nimetoa kiwanja, sijajua ni eneo gani ambapo thamani ya kiwanja ni bei gani kwa pale. Lakini tukija kwenye ujenzi wa jengo la ghorofa moja kama vile almost, yani mara nyingi huwa kwa kama lile jengo litakuwa lina vyumba si chini ya vitano, sijajua jengo lake lile lina vyumba vingapi, lakini kwa muonekano lile jengo hakuna namna ambayo linazidi milioni 400 kwa maana ya jengo. Kwa hiyo tukija kwenye vitu vingine kwa maana ya fence na swimming pool, ile swimming pool haizidi milioni 35 au 40. Ukija na fence unamalizia milioni 60 pamoja na zile paving na vitu vingine, inatosha milioni 500 pale, ikizidi sana milioni 550. Yaani sasa hapo tunaenda kwenye uhalisia. Hata wakitaka tuwapigie calculations za vitu kwa maana ya tofali maximum pale zimeingia ngapi, shilingi ngapi, ufundi pale bei gani, tukija kwenye fence imegharimu kiasi gani, yani estimation zake ziko wazi sana. Milioni 550 pale ile jengo limekamilika.
Bana, milioni 550 kwa hesabu za Turba akiwa kama mjuzi wa mijengo nchini, amesema haizidi milioni 550.
Haizidi milioni 550.
Na hapo amezungumzia nyumba, mjengo kama mjengo, kiwanja hajakiweka kwa sababu hajajua amejenga sehemu gani.
Nyumba. Sio kiwanja.
Kwa hiyo angejua kimejengwa sehemu gani, maana yake angejua thamani ya eneo hilo, kwa sababu kiwanja pia kinauzika, bei yake inapanda kulingana na thamani ya eneo husika.
Tujalie ile nyumba iko Mbweni. Sasa tujalie ile nyumba iko Mbweni, tutengeneze hiyo picture.
Iko Mbweni, iko kama iko Mbweni. Asa kama iko Mbweni, shie kiwanja kikubwa kama vile pale huna milioni 500 upati.
Sasa na maana basi inakaribia B ile nyumba.
Of course ina deserve, ina thamani hiyo.
Inakaribia B.
Yani once mtu kashatenga muda wake wa kujenga na mjengo ukasimama namna ile, alompe heshima yake. Mimi nimejaribu kujenga hadi leo nimeacha. Naona bwana ni ile raha tu, mambo mengine tutakutanaga mbeleni huko. So lazima wote tujenge kwanza.
Nyumba ni rahisi sana kuijenga, lakini nyumba ikishaanza kuongea Kiingereza, unajua kuna time nyumba inafika inaacha tofali inaanza kusema vile gypsum, backsum, backsum.
Sitaki. Ukianza kuambia ukianza kuambia sijui paving, mambo badilika.
Hizo.
Mimi nilitaka nianze kujenga, nimeacha. Sasa hivi naamua bora ni ile raha. Umri wangu wenyewe hauniruhusu mambo ya kuhangaika na mijengo sasa hivi. Umri wangu wenyewe miaka hii naweza kuhangaika na mijengo, sitaki. Mambo watu wacheki na Konde Boy. Asha aso miaka 10 na ashapambana kwenye maisha yake, anatimiza miaka 30 na kitu, watu waanze kujenga.
Sasa
Na shauri vijana pia, kama unataka kujenga nyumba yako, kuanza kuwa na mjengo wako, fikisha miaka 35, 36, anza kudili na mjengo. Kwa sasa hivi dili na mambo yako ya msingi, mtakuja kufa mapema vijana. Wewe imagine sasa hivi nyumba tu milioni 500.
Milioni 500.
Utaenjoy lini?
Alafu na miaka 26, 27 unaanza kujikamua kale kaela kako ka udhamini unakaeka kwenye nyumba.
Unaanza kujenga nyumba, una roho ndogo kidogo tu, fundi akiiba simenti mbili vita, mnanuniana, ujenzi unasimama wiki 3, kisa fundi kaiba simenti moja.
Unapita.
Wewe unaweza vipi shehe wangu?
Ngumu sana, ngumu.
Mimi mambo tuachie wenye hela jamani wafanye, ila sisi tuendelee kula raha kwanza vijana, tule raha.